Good Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo ni leo, mambo yameanza kuchemka kule Kericho County. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, kuna maandamano makubwa ambayo yanaendelea kushuhudiwa kule Kericho. Makabiliano ni makali kati ya waandamanaji na maofisa wa polisi. Kwani ni nini ambacho, watazamaji wangu, kimewashinikiza wananchi waingie kwenye maandamano siku ya leo? Watazamaji, na kuomba uweze kuandamana nami hadi tamati, kwa sababu nitakuwa na kuelezea kwa kiundani ni nini ambacho kinatendeka kule Kericho County siku ya leo. Lakini watazamaji wangu, kabla sijaendelea, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, gavana wa Kericho County Mheshimiwa Erick Mutai sasa hivi yupo taabani. Wawakilishi wa wadi kutoka kule Kericho County wameanza kumpangia njama ya kumwondoa ofisini. Leo ndio watakuwa wanajadili na kupiga kura kama watamuondoa ama atabaki kuendelea kuwa gavana wa Kericho County. Kuna mambo kadhaa ambayo yanawafanya hawa wawakilishi wa wadi ama MCAs kutoka kule Kericho County wachukue hiyo hatua ya kumwimpeach gavana wa Kericho Mutahi ama Erick Mutai. Inasemekana ya kwamba, watazamaji wangu, huyu gavana amekuwa akitumia mali ya umma vibaya. Pesa zimekuwa zikipotea kiholelaholela pale kwenye county government na hakuna vile ambavyo zimekuwa zikifuatiliwa. Kwenye county government ya Kericho hakuna maendeleo, miradi zimekwama, barabara zimekwama, na kwa hivyo sasa hawa wawakilishi wa wadi hawawezi kuendelea kufanya kazi na gavana ambaye anataka kujinufaisha yeye mwenyewe, gavana ambaye hataki kukomesha ufisadi, gavana ambaye bado ndio anahusika kupora mali za wananchi. Pesa ambazo zilitengwa kuwasaidia wananchi zinapotelea mikononi mwa baadhi ya viongozi pale kwenye county government na hakuna hatua yote ambayo inachukuliwa na gavana Erick Mutai. Na sasa huyu gavana ndio yupo taabani kwa sababu ameshindwa kukaa chini na hawa viongozi ili watafute suluhisho la kukomesha wizi ama uporaji wa mali ya umma. Na siku ya leo, watazamaji wangu, tayari impeachment imeanza kule kwenye County Assembly ya Kericho. Wawakilishi wa wadi ama MCAs wameanza ile kujadili ama wameanza ile debate vile ambavyo watapiga kura ama wataachana na yeye aendelee pale kwenye county government. Kuna baadhi ya wawakilishi wa wadi ambao wameanza kupinga impeachment ya Mutahi, na kando na hawa ma MCAs, watazamaji wangu, mapema siku ya leo kama vile ambavyo nimeweza kukuelezea, supporters wa gavana Erick Mutai walikuwa wameanza kufunga barabara, na sasa hivi watazamaji wangu, kama uko kule Kericho County, lazima utaona sasa hivi kuna maandamano makubwa ambayo yanaendelea kushuhudiwa, barabara zimefungwa tayari pale kwenye county government offices. Maofisa wa polisi wamekita kambi, wanataka kuhakikisha kwamba kuna amani na utulivu, hawa waandamanaji wasipate nafasi ya kufika kwenye hizi county assembly offices. Maofisa wa polisi kwa upande mwingine nao kule nje wameanza kuwafyatulia risasi, wameanza kuwazuia wale waandamanaji wasije wakafika kule kwenye county government offices. Na hapo jana mahakama, watazamaji wangu, ilikuwa imetupilia mbali ama kusimamisha kwa muda impeachment ya gavana wa Kericho County Erick Mutai. Lakini licha na huo uamuzi wa mahakama, watazamaji wangu, bado impeachment inaendelea siku ya leo, debate inaendelea kufanyika, na baada ya debate kuhusiana na impeachment ya Erick Mutai, sasa ma MCAs watakuwa wanapiga kura. Inamaanisha kwamba endapo atakuwa impeached pale kwenye county government, atapelekwa kule kwenye Senate na Senate ndiyo mwisho. Yale maswali ambayo anaulizwa hapa na vile ambavyo mali za county zimekuwa zikitumika vibaya, endapo atashindwa kujitetea kule kwenye Senate, basi ataenda nyumbani. Huyu gavana wa Kericho County atakuwa ni wa pili kuelekea nyumbani katika hii serikali ya Kenya Kwanza. Wa kwanza alikuwa ni gavana kutoka kule Meru County ambaye ni Kawira Mwangaza, alifanyiwa impeachment mwaka uliopita na nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na kiongozi mwingine Tofauti. Watazamaji, nataka niwasomee hizi habari kutoka mahakamani vile ambavyo ziliweza kuchapishwa hapo jana kuhusiana na impeachment ya gavana wa Kericho County. High Court temporarily bars Kericho County Assembly from debating or voting on Governor Eric Mutai's impeachment motion. Petitioners argue process was unlawful. Hizo ndio habari watazamaji wangu tunazipata kutoka kule mahakamani kuhusiana na impeachment ya gavana wa Kericho County Mheshimiwa Eric Mutai. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Kericho muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, ambapo makabiliano yanazidi kuwa makali. Supporters wa Mutai wanazidi kuongezeka ili kupinga hii impeachment motion dhidi yake, na pia ni nini ambacho kinaendelea kule ndani ya zile ofisi za county government kuhusiana na impeachment motion ya huyu gavana wao. Hizo ndio habari ambazo nataka nikuwekee kwenye hii video mtazamaji, lakini kwanza ningependa kukumbusha wewe ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Gilbert Kiprop Ngetich Kimarus, MCA Kisiara, voting no.
I, Kiptoo Paul B, MCA Kapsaos Ward, voting no.
I, Chepkurui Edna Tanui, MCA nominated Waldai, voting no.
I, Fancy Chepkorir Korir, representing the great women of Kericho, voting no.
I, Bavila Serem, voting no.
I, Irene Chebet Langat, nominated MCA, voting no.
I, Mheshimiwa Amos Kimutai Birir Pam, voting no for the impeachment of Governor Mutai.
I, Francis Terer, MCA Cheboin Ward, voting no.
I, Gabriela Chepngeno Bett, voting no for the impeachment of Dr. Eric Mutai.
I, Vincent Kirui, voting no. Big no.
I, Dominic Mutai, MCA Kabianga, voting no.
I, Kibet Kosbin, MCA Cheplanget Ward, voting no.
I, Kimweno Kirui, MCA Tebesonik Ward, voting no.
I, Opile Noel Omolo, voting no.
I, Winnie Langat, voting no, nominated MCA.
I, Martin Cheruiyot, MCA Kapkugerwet Ward, voting no for the impeachment of Governor Dr. Eric Mutai.
I, Anita Biegon, MCA Chemosot Ward, voting no for impeachment.
Natural resources. Mr. Speaker, I sit in environment and we paid a visit to a number of wards. Wards like Cheplanget, Litein, Chai, Kipchebor, Chilchila, and Kunyak did not get even a single project in all the categories under the fund, namely environment, agriculture, and water. Number 4, misappropriation of county funds under the Equalizer Kazi Mtaani. And this one, Mr. Speaker, is very interesting because the Honorable Paul B. was the chairperson of this ad hoc committee. I sat as the vice chair. Number 19, on about 14th of February 2023, Mr. Speaker, it's a typo. It's supposed to be 14th of February 2023, not 31st of August. 31st is when we did the report. The governor engaged in gross violation of Article 10, 183, 201, 207, and 208 of the Constitution and sections 102.
Naam, watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kwenye zile county assembly offices kule Kericho County, ambapo impeachment motion inaendelea ya kumng'atua huyu gavana wao Eric Mutai kutoka ofisini. Yeye ameshindwa na kazi, ameshindwa kuwafanyia wananchi kazi, mali zinazidi kupotea, pesa zinapotea na hakuna yule ambaye anakuwa held accountable. Ni jambo ambalo sasa haliwezi likaendelea kushuhudiwa kule Kericho County, na ndio manake hawa wawakilishi wa wadi ama ma MCAs wameamua kumimpeach na watafute kiongozi mwingine tofauti, kiongozi ambaye atakuja kuwafanyia wananchi kazi, kiongozi ambaye hatokuja kupora mali ya wananchi ama zile pesa ambazo zimekuwa zikitengwa kufanya maendeleo pale kwenye county government. Kwa upande mwingine nao supporters wa Mutai, watazamaji wangu, wamekita kambi pale sasa hivi, wameanza kufunga barabara, makabiliano yanazidi kuwa makali kati yao na maofisa wa polisi. Shughuli za usafiri zinaendelea kulemazwa, biashara. Kwa hivyo leo inakuwa ni siku ambayo iko na changamoto kule Kericho County, huku hii impeachment ikiendelea kupamba moto kule kwenye County Assembly offices.
Nitakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hii impeachment motion dhidi ya gavana wa Kericho County Erick Mutai. Kwa maoni yako unaona anastahili kuwa impeached ama anastahili kuachiliwa tu aendelee kufanya kazi na pengine huenda akajibadilisha kabla ya mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.